Karibu tena katika roundup nyingine. Kama kawaida, jopo lipo tayari kwa ajili ya kuzungumza mambo ambayo yana trend hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Frederick Bundala, Baby Sky, Loli Harry, Dr. Chachu pamoja na Godfrey Rugambo aka Fundi Bisho. So miongoni mwa mambo ambayo yametrend sana katika wiki inayomalizika ni wimbo wa Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz, na kila mmoja amefurahi baada ya kumuona amerejea akiwa na afya tofauti na vile ambavyo tunamuona mwanzo. Na kabla ya hapo tunafahamu jinsi ambavyo kulikuwa kuna uvumi mwingi kiasi ambacho mpaka kuna watu wakawa wanavumisha kwamba amefariki dunia. Hicho ni kitu ambacho kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe anasema kilimdisappoint sana, kwa sababu ana bibi yake ambaye unajua wazee pressure kama wakipata habari za mshtuko kama huu basi inaweza ikapelekea jambo baya zaidi.
Habari.
Amerejea na ngoma yake mpya inaitwa Ni Wewe, na hii ni baada ya kuwa amekaa Ujerumani kwa muda akifanyiwa upasuaji mwingine tena mkubwa ambao kiukweli kwa jinsi ambavyo anaonekana sasa hivi ulifanikiwa, sababu anaweza kuzungumza na ile sauti yake kama ya zamani tunaweza kuipata. Na huu ni wimbo ambao aliurekodi kabla ya huu upasuaji mwingine wa mwisho. Unaona eh? Na kwa mujibu wa producer wake Yogo amesema alirekodi kwa tabu sana, karibu mwezi mzima ana urekodi tu huo wimbo, na kuna wakati alikuwa akijaribu kuenda katika key za juu zikamshinda, na akawa anasema huyu sio mimi. Wajua umezoea kufanya kitu simple kabisa, lakini kutokana na tatizo ukawa unashindwa. Najua kuna kitu ambacho lazima kitakuingia na unakosa raha, unasema hujafa hujaumbika, si ndio? Kwa hiyo tumefurahi kwamba ameachia ngoma na sasa hivi tayari na views milioni 1 ndani ya siku kama 5. Ni historia kwake kwa kweli, hajawahi kupata kitu kama hicho. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimeendelea pia katika hili ni ile kauli ambayo Steve Nyerere alisema kabla ya Ommy Dimpoz kutoa wimbo wake. Alisema kwamba hadhani kama Ommy Dimpoz atakuja kuimba tena.
Hatoweza kuimba tena.
Lakini pia kilicholeta gumzo zaidi ni jinsi alivyokuwa anaielezea, akisema kwamba vocal na ile gesture aliyokuwa anaifanya
Wakionyesha
ungekuwa tuna visual hapa mngeona.
Umo.
Yeah, lakini kwa hiyo ameshambuliwa sana, alishambuliwa sana na sasa mashabiki wa Alikiba, kwa sababu tunafahamu kwamba Ommy yupo chini ya Rockstar Music. Kwa hiyo mashabiki wa Alikiba walikesha naye, walikuwa katika shingo yake hapumui, tusi kwa kila tusi tunalojua alitupiwa. Lakini Ijumaa hii alikuwa ni Jumamosi, Jumamosi hii alikuwa muungwana, akawa mpole, akaamua kumuomba radhi Ommy Dimpoz, na Ommy Dimpoz amesema apology accepted. So drama hii nzima yote mmeona jinsi ambavyo inaenda, ilikuwa inachekesha, inafurahisha, inasikitisha kwa kile ambacho alikiongea yeye mwenyewe Ommy. Kuna interview alisema mtu kama huyu madaktari waliniambia kwamba nimekula ama kunywa sumu. Kwa hiyo anaweza akawa suspect kwamba kwa nini ana uhakika kwamba mimi sitaweza kuimba. Kwa hiyo anajua labda kile ambacho nilikunywa ama nilitumia. So guys, karibuni sana. Hiyo ilikuwa ni introduction tu ili tuweze kuwa katika peji moja ya kuelezea hasa nyinyi mmechukuliaje hili leo. Natumia mamlaka yangu kama host kumpa Godi aanze.
Na kabla hata hujazungumza nilikuwa najua tu kwamba kabla ya mamlaka yako nilikuwa najua kwamba naanza mimi tu. Yaani nilikuwa na of course nilikuwa nitaka niombe.
Na hii mamlaka imefika husika.
Ila uliposema tu natumia mamlaka yangu, sasa basi ngoja niwe mdogo.
Hiyo mkono wa veto hiyo, whether you like or not.
Yes.
Na naomba hiyo inatumika veto.
I say, yani kiukweli mimi hii issue ya Steve kwanza nilikuwa natamani kujua hii interview ya Steve na Times FM ilifanyika lini, lakini ninachoamini tu kwamba ilifanyika mapema sana kabla ya Ommy Dimpoz
Iende kwa
Kabla hujaendelea, tunaye mtu ambaye anafahamu ilifanyika lini. Esco Joe, leo tulikuwa tuna kipati hapa, kwa hiyo vijana pia wapo wana observe kinachoendelea. Bahati nzuri Esco yupo na alikuwepo siku inarekodiwa hii interview.
ya recording.
Esco, hebu tusaidie.
Ile issue ya Steve.
Siku ilikuwa inarekodiwa ilikuwa ni siku gani, muda mrefu au
Okay, ile ilikuwa ni uzinduzi wa album ya Barnaba inaitwa Gold.
Okay.
Kwa hiyo baada ya uzinduzi ule basi kulikuwa kuna interviews zinafanyika pale. Kwa hiyo ilikuwa ndio siku ambayo jamaa aliojiwa.
Na wewe ukamoja.
Yeah, of course nilimhoji pia. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni uzinduzi wa album ya Barnaba.
Okay.
Yeah, ndio siku husika. Yeah.
Wewe ukumoji kuhusiana na Ommy, sio?
Hapo.
Ulimoji kuhusu issue zingine tu.
Mimi siku moja kuhusu Ommy.
Lakini kama alizingua fulani.
Yeah, alisema kwamba Barnaba hafiki mbali zaidi kwa sababu hajavunja nazi.
Aendi arogi.
Yes.
Avunji nani?
Atakuwa avunje nazi, yeah.
Yeah, nakumbuka.
Okay.
Yeah.
Esco, asante sana.
Hivi ilikuwa ni Disemba
Ilikuwa lini eti Esco, nakumbuka? But mwishoni mwa mwaka jana.
mwishoni mwa mwaka jana, ni Disemba.
Au sio? Hawezi kumbuka exactly.
Kama 11 hivi.
Disemba, Novemba, Disemba.
Okay.
Mwezi kama Novemba.
Kama November fulani. Yes, asante.
Okay. Kwa hiyo uone kwamba kila siku tunavyozungumza kwamba wataalamu wa mambo wanaposema usicheze na internet, basi internet inafanya yake. Steve aliojiwa na Times FM na it wasn't a big deal. Watu walipita wakaangalia wakaachana nao. Na baadhi ya watu nafikiri waliona, maana mimi nimeiona baada ya Ommy Dimpoz kutoa nyimbo. Waliona, na of course kwa wakati ule na kwa hali ya Ommy Dimpoz alipokuja tu, alipojua interview ya kwanza na Millard, kwa kweli sio sauti yake, ni watu wa Tanzania wengi tuliamini kauli ya Steve ilikuwa iko sahihi kwa wakati huo, na ndio maana it wasn't a big deal. Kwanza alionekana ameongea kitu ambacho kweli yule mtu kwa hali yake na labda anakijua, na kama Ommy Dimpoz alivyozungumza kwamba kwa yanayoendelea, kwa kauli aliyozungumza Steve, huenda anaweza akawa hata suspect kwa sababu ile, kwa sababu yeye ndo anajua.
Na labda anakijua
Sasa baada ya bwana Ommy Dimpoz, Mungu bwana fundi bwana, aliamua kufanya yake, akamjalia afya, ingawa nani producer yake anasema kwamba walimrekodi wakati mwingine alikuwa anajaa mate na nini mdogo mdogo, lakini alifanikiwa kutoa ngoma. Baada ya kutoka sasa ndio nguvu ya internet, watu wakarudi kufukua makaburi kuangalia, bwana we Steve ulisema wimbi tena, mbona kichuma ndo kinalalamika na sauti hii? Ndio balaa lilipoanza. Kwa hiyo Steve amekuja kuligundua hilo baada ya Ommy kwamba wewe ulisema imbi tena. Ndio hapo walipocheza wakina Dula Vano wamecheza humo, wakina Jaymondo wamecheza humo, wakina Idris wamecheza humo, wakina Jote wamecheza humo, kwamba bwana kwa yani watu wanajaribu sasa yani Ommy ali prove wrong, yani kwamba bwana hivi ndio hivi.
kina Joti,
Sasa siwezi, unaweza kuja hata Ommy Dimpoz naye alibarikiwa kuiona interview kabla hata yeye hajaingia studio. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo ndio balaa lilipoanza, lakini ndio huwa tunajifunza, wanasema bwana tuwe tuna
Lakini kabla hapo kuna interview alifanya Steve Nyerere, alifanyiwa na Clouds. Akawa kama anakanusha fulani, hakusema hivyo.
Ile kauli yake.
Unaona? Mnaona mwanzoni alijaribu kupita na njia hiyo.
Mimi nilisikia. Mimi nilisikia hiyo kauli nikasema sasa mbona huyu anaongea tofauti. Kule aliongea tofauti, huku nako anaongea tofauti.
na anasema kwamba anamwambia atapata nafuu
Eti mimi sikusema kwamba hatoweza kuimba. Mimi nilisema kwamba hatoweza kuimba kwa muda huo, na wakati hakusema hivyo.
Yeye alisema kabisa kwamba hatoimba najua.
Ommy hatoimba, najua hatoimba tena.
Hatuimba tena akamalizia hii.
na anajua
Tena akamalizia na tena huku
Na tena.
au alilewa wakati anahojiwa.
nako.
Sasa hivi kauli yake tena imebadilika, lakini bahati nzuri alipokuja kuomba msamaha akakubali kwamba aliteleza na yote, na apology yake imekuwa accepted.
Kuomba
Mimi na bwana nachompenda ule mwandiko wa msamaha, kwanza naomba mnikoti vizuri mnisikilize.
mwandiko wake ule.
Ule mwandiko wa Steve Nyerere aliyoomba msamaha sio mwandiko wake, kwa sababu hajaweza kuwa na busara za hali ile, na sisi tunajuaga magazeti yake akiandika, uwezo wa kuandika gazeti lile hana, na tulikuwa tuna discuss na group letu hapa, na Kiswahili kilichonyoka kile hana, herufi kuupangilia jule hana ndogo, na Kiswahili hakijui.
Ana Kiswahili kizuri namna hiyo kile, kwa sababu herufi anaweza kapata kubwa ndogo, yeye akaeka ala.
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza tukasema kwamba kunaonekana kuna watu waliomzidi umri au waliomzidi busara, wakamwambia bwana, ndugu yangu, kwa ulichokifanya kwa Ommy inabidi utafute tu nafasi uapology, na ndicho alichofanya. Lakini ule mwandiko sio wake, ila ule mwandiko aliomjibu Joti ule ndio mwandiko wake. Maana shudu aliloandika pale ndio sasa ule ndio mwandiko wake, lakini ule mkeka aliotuandikia kuomba msamaha ule haukuwa kwake, ila as long as umeandikwa kwenye peji yake basi na kwa hivyo tunajua ndo kama ile apology aliyofanyaga Wema baada ya lile tukio lile, tulikuwa tunajua kabisa ule mwandiko sio wa kwake. Kuna mtu mwingine ndiye aliyeandika. Kwa Kwa hiyo ndugu yangu Eli huwa anasisitizaga kila siku kwamba usipende kuconclude vitu, ujaribu kuhifadhi maneno.
Maneno.
Yani uhifadhi maneno kwa sababu huijui kesho. Kwa hiyo shudu alilolizungumza brother Steve, samahani kwa kuliita shudu kwa sababu umekuja kutrend negativity baada ya positivity, maana kila mtu alikushangaa na ili kuonyesha kwamba na wewe mwenyewe ulikubali kwamba lile lililokuwepo ni shudu, kwa sababu uliamua kuja kuomba msamaha. Maana lisingekuwa shudu kwamba wewe ulikuwa sahihi, basi ungekaa zako kimya, lakini uligundua na ukaomba msamaha, ukasema umeteleza, ukuwa na dhamira ile, sijui na maelezo mengi ukaelezea. Na bahati nzuri bwana Dimpoz muhusika siku zote kijana amekuwa na busara, sio tu kwa sababu anaumwa, yeye busara amezaliwa nazo tu from the scratch, toka tunamfahamu akiwa star. Amekubali kusamehe na ameomba tu kwamba bwana hizi zinazo trend aendelee kuzitumia, kwa sababu kuna baadhi ya vijana wanajaribu kuonyesha vipaji vyao kupitia hiyo meme yako. Kwa hiyo umsamehe, ataendelea tu kuposti. Na moja niliyoiona ya Joti imenichekesha sana. Na ya Idris ameza sasa baada ya huyu jamaa kuwa mbishi sana, wewe unasemaje ule mdomo wake alio kama anatamka tununu.
Sio kwa mbwembwe zile.
Sio kwa mimi Idris anamuuliza unasema ule mdomo wake alipokoneka, tungekuwa tuko visual mngekuwa mnaona.
Ile swaga gani? Swaga kazitoa wapi?
Ule mdomo wake yaani kama anasema tununu. Kile kidege anasema tununu.
Ale. Unajua voko inatoka wapi? Inatoka.
Unajua watu bana.
Sema bwana Steve brother wangu bwana, wewe bwana una drama.
Steve ana mambo sana.
Na mimi
Yaani Steve wakati anazungumza kwamba unajua vocals zinatoka wapi, yaani alikuwa anazungumza kana kwamba anajua vocals zinakotokea kila kitu.
Yaani anajua kila kitu.
Kweli brother, vocals zinatokea shingoni. Bora hata ungetuonyesha kooni tungejua kwamba bwana zinatoka kwenye koo.
sasa ndio hiyo anaonesha mishipa ya koo. Kwa sababu kufanya hivi ni kuonesha ile mishipa ya koo.
Yaani ila mimi nimshukuru tu Steve kwa drama zake
Siku sana.
Zimetongezea uhai.
nimejifunza uhai na zimenijifunza kwamba kumbe vocals zinatokea tumboni, zina process zake, kwamba unapomwona mtu anatoa vocal zinatoka tumboni. Sasa yeye alituonyesha na sisi tulikuwa tunaamini unajua zinatokea. Na yeye aliyemfanyia interview akawa anamwangalia.
Au unajua yuko serious. Alafu kana vocals, unajua vocals, anamwambia kabisa yuko serious. Unajua vocals zinatoka wapi? Vocals zinatoka.
Yaani akionyesha kwamba ana utaalamu wa kutosha katika masuala zima ya voice.
Wakati hajawahi kuimba, hajui.
Ona, alafu alipomaliza.
Acha wiki hii tu wa trend make boko alilolitoa. Steve bwana acha.
Bonge boko.
Bonge la boko, yani boko alilotoa sio la kitoto eti boko eti anamuuliza unajua boko
I see.
Steve aisee bwana. Lakini sawa bwana, kwenye industry lazima tuwe na vichekesho kama vile. Yaani lazima tuwe na watu kama bro ulitoa boko la kufa mtu.
Watu vituko.
Mpaka nimesahau hata mada tulikuwa tunazungumzia kwa kweli. Kwa kweli mimi kitu ambacho nimejifunza tu kwamba tunatakiwa kuhifadhi maneno tunapokuwa tunazungumza na ndugu zetu na watu wetu wa karibu wanapokuwa wanaugua, mambo mengine tuendelee kuwaombea na kumwachia Mwenyezi Mungu atende miujiza yake.
Ni kweli.
Leo hii kweli kwa sababu tu Steve ameongea kwenye media, afu he is a star, kwa hiyo watu wanahisi yeye amezungumza, lakini kwa sauti ya kwanza baada ya Ommy Dimpoz nani kufanyiwa operation South Africa, ile sauti yake kiliyokuwa wengi tulikuwa tunazungumzia off the mic kwamba da the guy, mimi sijui, mimi mmoja wapo kuhisi kwamba da kwa hali hii kweli tutakuja kumuona tena huku, lakini bwana kumbe wakati huo alikuwa kwenye recovery. Mungu amejalia sauti imerudi, sasa hivi yuko fresh na anaongea sauti yake, anaimba vizuri, umeona, na uhakika kwa sababu tu nani producer yake alisema at that time, lakini kwa sasa hivi nafikiri atakuwa amerecover, anaweza kurekodi vizuri kuliko vile awali waliokuwa wanakatakata.
Nimecheka.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nachojaribu kusema kwamba tuweze kuhifadhi, tuhifadhi maneno, sio kila kitu tunachotakiwa kuongea, alafu vitu vingine uachie professional wa kufanya shughuli hiyo. Wewe Steve ni msanii wa kuigiza, maskini kwa bahati mbaya kumbe hapo bwana, mimi ningependelea kujua elimu ya Steve. Maana anatoa maboko daily. Yaani yeye kila wakati anatoa maboko, elimu yake.
Elimu sio tatizo, ni Uswahili.
Manake aliposema vocal kuonekana kwamba yeye mtaalamu anajua vocal zinatoka, kumbe vocal hazitoki kooni. Haya, ametoka kuzungumza mara sijui aponi tena. Wewe status ya Ommy Dimpoz wewe unajuaje kama aponi tena? Tena amemalizia kabisa hatopona tena, tena kwa masikitiko.
Najua. Najua.
Najua hapo tena akamalizia, najua Ommy Dimpoz hatoimba tena. Wewe nani wa kuzungumza hii?
Unajua
Yaani kwa kweli mimi nizungumze tu kwamba mimi ni mmoja wa watu waliokuwa very disappointed na Watanzania wengi, kwa sababu mtu anapokuwa anaumwa wote mnatakiwa mumuombee. Kwa hiyo Steve yeye aliamua kuconclude, na ndio maana ikaja ku backfire kwamba alichozungumza, na alikaa na halmashauri yake ya kichwa na kudiscuss na watu wake wa karibu, akamwambia brother, ulichofanya umekosea.
Yes.
Kama alikaa na familia yake akaamua ku apologize, na apology yake imekuwa accepted. Lakini ninachojaribu kusema tu kwamba tujifunze kutunza maneno. Na kingine nimefurahi kwa sababu hali aliyokuwa nayo Ommy Dimpoz, alafu baadaye aliporecover na kuja na ile sauti, baadaye tena akazidiwa akaenda South Africa, Ujerumani, alafu akapotea kabisa almost sijui miezi miwili. Aliporudi ile nilipoona anapokelewa airport, kwa kweli nilifarijika. Yaani kaona kama ni mtu mmoja tu alikuwa amesafiri zake kwenye mishemishe zake, sasa amerudi. Kwa maana kwamba alisubiri kurecover vizuri. Kwa hiyo aliporudi tena kama sio mtu aliyetoka kufanyiwa operation tu, zaidi ya alipopokelewa akasema kwamba nimechoka, naomba nikapumzike, nitazungumza kesho. Na amefanya interview za kutosha. Tunamshukuru, amerudi, Mwenyezi Mungu amerudi salama, na tunamtakia kila la heri aweze kurecover, aweze kurudi kwenye game, maana game bado inamhitaji. Na by the way nyimbo yake inaendelea kufanya vizuri. Unajua wakati naisikia kuna sehemu moja kuna vocals zimekwenda juu, nikasema hii sauti mbona kama ya Christian Bella. Kweli bana, baadaye nilipokuja kuona wanafanya nani behind the scene wakati wanarekodi, wanafanya rekodi, kweli bwana, na producer alisema zile vocals zilikuwa za hatari pale. Mwenyewe mtaalam Christian Bella ndo aliweza kufanya backup pale kwenda pale, maana ile nyimbo ili iweze kuwa nyimbo kulikuwa anatakiwa kuwa na vocals za hatari kwenda huko. Zile vocals ambazo bwana Steve anasema zinakotoka, Christian Bella alituonyeshia, kutudhihirishia kwamba vocals zinatokea tumboni. Maana ilipigwa vocal ya hatari kipande cha kule, sio kooni. Maana ingekuwa kooni kila mtu angekuwa anaitoa.
Bora kwenye mishipa hii.
Alisema inatoka huku.
Kwenye mishipa
Kwa hiyo mimi ni conclude kwamba tunashukuru kwa Ommy kurudi kwenye hali yake, na tunamtakia speedy recovery aweze kupona. Lakini kwa kupitia Steve tumejifunza kwamba pindi tunapoona cameras, mastaa, hasa mastaa ambao wanakutana na kamera kila kitu, lazima uwe na akiba ya maneno na ujue lipi la kuzungumza.
Tuwe tunachunga sana.
Wakati mwingine kama una la kuzungumza unaachana nalo tu. Sasa Steve kama anagombania kipaza kila anachokiona, alafu tayari pia na industry yetu sisi unajua presenters wengi sana wao wanataka viewers YouTube. Kwa hiyo mtu kama Steve lazima wamuoji, kwa sababu si ana ushubwana mwingi, anajua kabisa nikimuoji huyu mimi nitapata viewers. Kwa hiyo yeye anafuata basi, na yeye akiona mic hata ajui kipi cha kuongea, kama kipindi kile alivyokuwa na mambo ya michango tena Ommy akamwambiaje, nakushukuru bwana, unajua wewe tena ndio kiongozi wetu wa yale mambo yetu yale. Kwa hiyo yeye alipoanza kuzungumza kwa habari za msiba, kaongea, kawapa yeye time kila media. Kwa hiyo yeye kuzungumza ni hivyo. Sasa kutokana na hili anatakiwa kujifunza kwamba media sio kitu kizuri sana wakati mwingine, kwamba wanakuomba interview uangalie kwamba unatakiwa kuzungumza gani na ujue kwamba itasogea kipindi kiasi gani. Kwa hiyo unapozungumza safari atakuwa amejifunza kwamba kumbe hivi vitu watu wanavihifadhi, baadaye vinakuwa vinaathiri yeye kama baba na baba na mwenye familia ya watoto wake. Unaona watoto amewaweka kwenye position gani, kwamba bwana hebu angalia baba yako anazungumza hivi, kwa mpaka ameamua kuomba msamaha. Hilo amefanya swala la busara. Zaidi hapo mimi naomba tuwe na akiba za maneno kwa yale yaliyotokea. Zaidi hapo tumwombee Ommy Dimpoz aendelee kurecover na maisha yaweze kuendelea. Naomba nirudishe mic kwa Lord Eli.
untouchable.
Shift Mweledi.
Na mimi bwana, kwanza ile interview ya Steve niliona baada Ommy kuhojiwa na miradi hayo. Kwa hiyo pale ndo nilipata kujua kwamba kumbe Steve akizungumza kile kitu. Umeona? Kwa hiyo kwanza kabisa nikizungumza kwa Steve mimi nafikiri kwanza, yani mawazo yangu na nafikiri kwa mujibu wa Esco alivyokuwa na nani kwamba jamaa alikuwa tungi, yani walikuwa wawili yani. Umeona?
Kuna Steve A na Steve B.
Walikuwa yani walikuwa wawili, yani maanisha alikuwa tungi kelolo, yani kalewa. Umeelewa? Kwa hiyo pale kwa sababu alikuwa chang'aa ni lazima kwamba yeye, kwa hiyo alikuwa anaropoka tu.
Yaani hakuwa yeye.
Na pumba pale mahali pake.
Kwa hiyo pumba ambayo kwamba amezungumza ndio yale yale tunayosema kwamba lazima uwe na akiba ya maneno kutokana na hali ya jamaa iliyomtokea. Ila shout out sana kwa Ommy Dimpoz kuona kwamba jamaa kwanza ni mtu mmoja, mimi nasema kwamba Ommy Dimpoz kwanza ni mtu mmoja mcheshi, ni mtu mmoja ambaye siku zote ana busara sana. Yaani hata unavyomuoji interview yake, yani una enjoy the way anavyokujibu, kwa sababu sio mtu ambaye kwamba hata ukimuuliza swali la kuuzi, sio mtu ambaye atakutoa hata wewe mwandishi kwenye njia yako ya kwamba bwana usiendelee kumuuliza maswali, anakupa hamu mwandishi kuendelea uendelee kumuuliza maswali zaidi.
Sana.
Ommy alivyoulizwa maswali na Millard Ayo alijibu vizuri sana, akasema kwamba mimi bwana, na baada akajivua kwamba kumwachia yeye Steve kwamba yeye ndo anajua na nini, lakini hapo hapo akimtahadharisha kwamba kutokana na hali iliyopo na maneno yanayozungumzwa kwamba yeye kaekewa sumu au kanywa sumu, umeelewa, unaweza ukawa suspect namba moja kutokana na kauli ambazo unazizungumza, umeelewa, na mtu ambaye kwamba unajua kabisa hali yake ilikuwa very critical, yani sio hali ambayo unazungumza tu kwamba alienda hospitali akakaa siku moja, siku mbili, siku tatu.
Yeah.
Ni mtu katumia months and months kurecover na kwenda katika operation mbalimbali ili arudi katika hali yake. Umeona? Sasa kuzungumza kauli kama zile ni kauli ambazo kiukweli kwanza zinakuondoa katika utu, kwamba kama binadamu kwamba ni lazima kwamba uwe na huruma kwamba mwenzako anapoumwa au anapokuwa anapata na tatizo ni lazima uoneshe huruma fulani. Umeelewa? Sasa Steve kwa kuzungumza, ndio maana nasema kwamba kwa sababu ndio hivyo, naweza nikasema kwa sababu ameelewa. Umeelewa? Lakini hata kama ameelewa, ni
Yule hata asingelewa ndo kauli zake hizo.
Hamna, anatoaga boko
Boko tu.
lazima utengeneze mipaka ya vitu ambavyo utaviongea. Umeona? Steve alivuka mipaka, mipaka kabisa. Hiyo kusema sijui vocals zinatokea huko kwenye kona, unaonesha mirija. Umeona? Kwa kuonesha kwamba ni wewe, kwamba labda unajua mimi mtu wote ambaye akiangalia ile interview anaona kwamba na Steve kwamba labda ni daktari mpya ambaye tumempata Tanzania.
Vocal coach.
Wa vocal coach, kwa sababu kwamba la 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 la.
Vocal coach, yes.
Umeona? Kwamba ni kama anakufundisha jinsi ya kuimba.
ya kuimba.
Umeona? Lakini kwa kweli Steve ameteleza, na mimi nasema kwamba kwa mimi nasema ameteleza, lakini bado nasema kwamba alifanya intentional kwa sababu bado alikuwa na nafasi ya kuomba msamaha before watu wajaanza, kwa sababu mpaka Steve anakuja kuomba msamaha inamaanisha watu wamempush kumwambia kwamba bwana ne omba msamaha, ili ni boko, kama anavyosema Godi kwamba ili ni boko, kwa sababu bila hivyo, kwa sababu Steve alihojiwa kesho yake na Clouds na Millard Ayo, still haku apologize, hakuonesha kwamba kile kitendo anakijutia, kile kitendo kwamba amekikosea au aliteleza kama mwanadada mwingine, lakini Steve alionyesha kwamba yeye yuko sahihi alichokiongea.
Yes. Yes. Ulile boko. Omba Bado haku apologize.
Umeona, oh, kwamba mimi nilisema hivi, tena bado akaendelea kuongea uongo.
Uongo.
Umeona, wakati watu video wanayo, watu wamekusikia, watu wamekuona, lakini still bado unaenda unaongea uongo kwamba mimi niliongea hivi, niliongea hivi jamani. Kwa hiyo Steve kwamba niliona kwamba Steve kwamba bado anajiona kwamba alikuwa sahihi.
Wakati sio.
Umeona, wakati hakuwa sahihi. Kwa sababu kama bado unahojiwa na uoneshi kwamba bwana mimi nilikosea na niliteleza, inamaanisha kwamba wewe ulizamiria kumwambia mtu watu kwamba arudi tena. Umeona? Kwa hiyo kwa mimi mpaka nakuja kuona msamaha wake leo, nikasema jamaa amekuwa forced. Watu wamemforce kutokana kwamba hali inavyoenda kila mtu, zile sympathy za Watanzania zimekuwa kubwa kwamba okay, now tunakuonesha Steve kwamba okay, hiki you are not right, wewe sio Mungu. Umeelewa? Kwamba wewe unaweza ukaongea kitu kwamba, kwa sababu tuna mtindo mmoja wa Tanzania, wanapoongea msanii tunatokea kitu tunakiamini faster sana kuliko nani, na ndio maana interview ya Steve inamaanisha kwamba watu kibao waliamini, na hata Ommy akikazia hapo kwenye interview akasema bibi yangu labda familia yangu angesikia, umeelewa?
Yes. Anapoongea star.
Wamesikia, kamaanisha kwa sababu familia yake wako bado hawajui maendeleo yake. Kwa hiyo kwa kusikiza tu kauli za Steve tayari watu wanaweka katika hali ya taharuki ya pressure kwamba huyu dogo ndo anaondoka tena hivyo, anapotea. Umeona? Sasa Steve yeye hakujutia ile nani from the beginning kwamba tayari aliacha iendelee, na ndio maana leo hii watu wamechimbua makaburi wameyaleta tena kwamba tayari, kwa sababu ukiingia kwamba mwezi Novemba ndo labda nani Ommy Dimpoz amehojiwa mwezi Agosti au Septemba nafikiri na Millard Ayo, baada ya operation ya kwanza akiwa South Africa.
Umeelewa? Nilikuwa ni Agosti au nani Septemba. Sina kumbukumbu vizuri, lakini ni miezi hiyo wa 8 na wa 9 alihojiwa na Millard Ayo kule nani South. Kwa hiyo baada ya ile interview unaona kabisa hali ya Ommy Dimpoz ilikuwa imezoofika. Yaani unaona kabisa hata sauti yake anavyozungumza. Leo hii mtu anakuja anaingia kwenye media anasema kwamba bwana hiki hiki na hiki na hiki. Ndio maana kuna meme moja kwamba ukiangalia kwenye Twitter au nani waweka, kuna mtu aliuliza ukimuona huyu Steve unawaza nini? Mwingine akaandika lambi lambi, mwingine akaandika michango, umeona, mwingine akasema msiba, kwa sababu tayari wanajua kabisa kwamba kauli zake na nani yake kwamba ni mtu ambaye yuko ambaye anajichanganya na wasanii na wasanii mbalimbali na viongozi mbalimbali wa serikali. Kwa hiyo maybe alikuwa na information ambayo jamii moja kwa moja imeendelea, ndio maana imekubali moja kwa moja maelezo yake kwamba bwana Steve alichoongea hiki bwana ni genuine bwana, kwamba ndiye chenyewe. Kwa hiyo ndio wale watu wametokwa na mapovu makubwa kwamba bwana ndugu yetu wewe sio Mungu, kauli yako hii haikuwa sahihi. Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye nani ya Steve, watu wengi sana wengine wamempongeza kwa kuongea, lakini bado inasema kwamba Steve amekosea na endelea kukosea kwa sababu msamaha ile haukutosheleza kutokana na kwamba tayari yeye kwamba anajijua yuko sahihi. Maneno yake yalikuwa sahihi, ingawa alikuwa tungi amelewa. Kwa sababu kama msamaha alitakiwa kukupa na mwezi wa 12, wa kwanza mpaka huu wa pili, mtu anapona anaimba ndio na naomba msamaha. Na Ommy Dimpoz mimi namshukuru kwamba ni mtu mmoja na busara sana. Sijui ndio busara, maana yeye ana busara za kuzaliwa. Sijawahi kuona interview yake au akijibu shudu katika au hata kwenye Instagram yake akijibu shudu. Jamaa yani anakuwa yani kila kitu anakijibu kwa mpangilio yani uliotakiwa. Yani hakulupuki. Na ukiangalia hata alivyomjibu, amemjibu bila kukurupuka, kukuonesha kwamba okay, it's fine, you are my brother, kila kitu kimeisha, lakini ndo nitaendelea kuposti hawa watu ambao nani. Kwa hiyo kaifanya kwamba imekuwa post msamaha wake kwa kukubali kwa kuchekesha kidogo kwamba bwana mimi nitaendelea kuwapost watu hawa kwa ajili ya nini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jamaa is very clever, kwamba kwa wasanii yani wachache sana kukuta wasanii wa Ommy Dimpoz, aina ya Ommy Dimpoz akijibu nani kama vile yani kwamba msamaha kajibu hivi na hivi. Ila mwingine povu ingemtoka yani Steve yani du. Nafikiri ningekuwa nani, ukiangalia ni kama wakazi yani kama wakazi kila post ambayo inahusu Steve, inahusiana na Steve, wakazi lazima akomenti. Maana nimeona nani huyu wa Wakacha Cyril, umeona aliposti, umeona. Kwa hiyo unaona kabisa kila mtu kwanza alikondem kile kitendo cha Steve kumnani, umeona. Ingawa wasanii wengi wa Bongo Movie bado walionekana kwamba wanapwaya. Sasa yani sikuelewa, lakini kwa wasanii wa muziki niliona wengi wameungana pamoja katika kuhakikisha kwamba kukemea kitendo alichokifanya Steve, umeona. Lakini wa Bongo Movie wengi wamekuja kumpongeza baada ya kuomba msamaha. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba okay, bado tuna hali ya kusema kwamba mtu anapokosea tunakuogopana. Umeona? Kwenye tasnia hizi za wenzetu kama kuna kuogopana kwamba bwana kwa sababu kafanya Steve basi kila mtu ana nani, au kafanya mtu fulani, lazima kwamba tasnia hizi muziki na filamu lazima ziwe pamoja katika kukondemu vitendo kama hivi, kwa sababu ni lazima tuwe na huruma. Leo Ommy Dimpoz, kesho atatokea mwingine, kesho atatokea msanii mwingine, kwamba tabia itaendelea. Umeona? Kwa hizi tabia za kuburi mtu ambaye hatujui kama una taarifa kamili na sio daktari, sio familia yake, unaanza kucomment au kuandika vitu ambavyo vinawakatisha tamaa hata wale ambao ndugu zake walikuwa na matumaini kwamba ndugu yao atapona. Ni lazima hivi vitu tuanze kuvikemea mapema katika tasnia nzima ya mziki au nani au jamii nzima ya Kitanzania, kwamba tuanze kuvikemea hivi vitu. Lakini tumeona kwamba taarifa yenyewe imewagawa wasanii, kwamba wengine wanakubali, wengine wanaona Steve hawakuongea kitu, kwa sababu kutokuongea kitu inamaanisha tayari yule mtu yuko sahihi, yani kama unamuona yule mtu yuko sahihi. Lakini lazima kwamba wasanii watumie fursa hii kukondem vile vitendo ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba havina utu kwa jamii. Umeona? Kwa hiyo mimi mawazo yangu ni kama hivyo, lakini shout out kwa Ommy Dimpoz, nyimbo nzuri, naona leo imetimiza milioni 1 nani. Kwa hiyo Tunaendelea kuombea speed recovery, urudi tena kwenye sauti yako. Ni hilo tu ambayo
Kuhusu Ommy Dimpoz pia katika ule msamaha ambao amesema apology accepted, alielezea kuhusiana na jinsi ambavyo alikuwa kitandani Disemba, wasanii wengine wanafanya show, unajua mwezi wa 12, mwezi wa 12 wenyewe huwa unakuwa una mishe mingi sana. Kwa hiyo hata kwa wasanii ni high season kupata show mbalimbali, lakini yeye huo mwezi ulimkuta kitandani. Kwa hiyo anasema alikuwa na stress sana, unaona, najua hata depression pia, kwa sababu ameugua kwa zaidi ya mwaka mmoja, unaona, na ndio maana unaona amekonda, amepunguza karibu kilo 30, si mchezo. Amepitia mambo makubwa sana na kuona bado ana joke, anacheka, na hata jinsi Steve alivyomjibu, amemjibu kwa utani sana, kama ambavyo umesema Lord Heri, mtu mwingine angetoka povu la kutosha, unaona eh? Lakini pia Wakazi naona amempa majina Steve, anamuita Mwala ama jingine kwamba tumbo usilichezee wewe, tumbo usilichezee wewe.
Inspekta Mwala,
Amechukua ule utani wa ama ile slogan ya Wasafi Festival kwamba huu mchezo usichezewe.
huu mchezo usiuchezee.
Kwa hiyo yeye kwa sababu tumbo kwamba ni mtu ambaye anatafuta pesa kwa aina nyingi kama hivyo kwenye misiba na nini nini, unaona,
No, huu mchezo usiuchezee. Nani ya Wasafi si ilikuwa nani hii
mchezo usichezee.
ndio huo mchezo usiuchezee.
Lakini yeye ametaniwa
sio hawaamini wanachokiona.
mingi, hiyo
Mchezo usiuchezee.
Uko dunia
mmojawapo
Kwenye Wasafi
gani?
walikuwa na nyingi.
Uko nyuma sana.
Radio, hata Wasafi Radio ukisikia huu mchezo usiuchezee.
Uko nyuma kivipi?
Umepitwa na hiyo kitu, mchezo usichezee wewe kabisa.
Walikuwa na slogan kama yeah, walikuwa na
Na hata ukisikiza
WCB slogan 2019.
Najua.
Lazima ujue.
yes, yeah, so
Tuishie hapo hapo.
God, yani God hawezi kuacha.
Endelea brother.
yeah, so Wakazi amekuwa akimshambulia sana nani Steve Nyerere kuanzia vile ambavyo Makonda aliwaita katika mkutano na akawaita madodoki na nini, alimshambulia vile vile. So Baby Sky, the mic is yours.
Siku zote waga nasema unapokuwa mbele ya kipaza sauti, unapokuwa mbele ya microphone, ni kuwa mwangalifu na kile unachokiongea. Steve amekuwa ni mropokaji, mi naweza nikasema amekuwa ni mropokaji, na sio mara yake ya kwanza. Anaongea sana, yani sana. Yani anaongea alafu vitu vinakuja kubackfire, ndo kama hivi sasa, na sio mara ya kwanza. Unaona hii Steve alidhani watu wamesahau.
Watu wanasubiri.
Unaona Watu na yeye nadhani alikuwa ameshasahau.
Na yeye alikuwa ashasahau. Kama alikuwa tungi anaojiwa, atakuwa ashasahau.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo watu wakaja I say, ndo ujue sasa nguvu ya internet ilivyo. Watu walitunza tu. Imekuja baada ya Ommy Dimpoz kutoa huo wimbo, wakasema huyu mtu si alisemaga hivi, haya yako wapi? Mbona huu wimbo ameimba?
Zile vocals ziko wapi zile?
Ehe, zile vocals zilizokuwa zinatoka hapa.
Kutoka kuona
Mimi nilikuwa najiuliza au Steve ni anajua haya mambo au ni vocal coach wa nani hii au amepitia THT nini?
Msanii tu.
Unaona? Kwa hiyo mi naweza nikasema unapokuwa mbele ya kipaza sauti ni kuwa mwangalifu na maneno utakayoenda kuongea. Sawa, tunajua kwamba maswali ya waandishi wa habari yanakuwa tricky sometimes. Yanaweza yakakuingiza ukajibu kitu ambacho ukaongea maneno ambayo hukutegemea kuyaongea. Either kwa kutokujua ama umeongea kwa tuseme kwa sijui kwa experience ndogo ulionayo, lakini au uliongea kwa kutokuwa na uhakika nayo. Cha muhimu ni kuwa tu makini unapokuwa mbele ya kipaza sauti. Na ni vizuri tayari amegundua alifanya makosa, kwa sababu kumtabiria mtu kitu kama hicho, kwa sababu wewe sio Mungu, huwezi, yani haujui fate ya mtu, hujui kwamba Mungu kampangia nini.
kabisa.
Matokeo yake ndo huyo amepona, amerudi, ametoa wimbo umeumbuka mwisho wa siku. Na sio mara ya kwanza. Mimi naweza nikasema Steve sometimes apunguze kuropoka, maana hii sio mara ya kwanza amekuwa mropoka, anaongea vitu vingi sana alafu mwisho wa siku vina backfire. Ni kuwa makini anapokuwa kila mtu, ni kuwa makini unapokuwa mbele ya kipaza sauti.
Kwa hiyo kama hiyo aliyosema ya Barnaba kwamba atoki.
Unaona, paka avunje nazi.
Sasa angekuwa Barnaba labda Barnaba tunaona sasa hivi
Unaona sio kwa hiyo anamshauri Barnaba avunje nazi kwanza.
avunje nazi.
Ina maana apite njia zile nyingine zile za wataalamu wa jadi.
Yeah. Kwa hiyo mtu anapoona maisha yake, mziki wake hauendi mbele, sasa akamshika uchawi yeye.
Unaona? Kwa hiyo ni kuwa makini tu tunapokuwa kwenye vipaza sauti, manake hivi vinaweza vikasababisha kitu kikubwa sana ambacho kitakuja kikakuharibia image yako, kikakuharibia reputation yako, watu wakakudharau, kwa sababu I'm sure kabisa watu wengi sana wanamdharau Steve sasa hivi. Na watu wengi sana wamechukizwa na kitendo alichokifanya, maneno aliyoyaongea kwamba wewe ni Mungu, are you trying to play God now? Unaona? Kwa hiyo ni kuwa makini tu na hivi vitu hivi ambavyo vinakuwa mbele yetu. Mtu anakuoji one on one interview, anakuoji, ni kuwa makini sana na majibu ambayo utakwenda kuyatoa mwisho wa siku, yasije kukutokea kama yalivyomtokea ya Steve.
Steve siku hizi akiwa anahojiwa na unaona kuna zile gestures za hayati Mwalimu Julius Nyerere anazo pia, jinsi anavyoweka mdomo wake vile, sio tena katika kuigiza, sasa hivi ndivyo mwenyewe alivyo. Na kiukweli hii wiki iliyomalizika kama ni matusi ameyaoga.
Ah,
Ameyaoga kwa kweli.
Vibaya.
Kama matusi angekuwa yanaua, sasa huyu angekuwa ICU sasa hivi kwa sababu ya matusi ambayo na huyu ameyazoea. Baby Sky alivyosema, mara nyingi ameshawahi kutoa maboko kibao na amekuwa ni mtu wa kudhihakiwa na kutukanwa kwa muda mrefu.
ya maboko yani pale ndio mahali pake. Sana.
Nadhani alishazoea.
Mpaka jaji akamwambia wewe unataka kuzalisha watu wa siku bwana.
Na kama unaona kwamba aliweza kwa sababu ile njia aliyokuwa anataka kuitumia mwanzoni ya kujitetea kwamba hakuongea, maana yake ni kwamba alikuwa anazidi kulea haya matusi yaendelee. Kwa sababu katika vita ama katika ugomvi wowote, pale ambapo unasema niweni radhi, I'm sorry, umemaliza. Hao wengine wakiendelea basi wanataka kulazimisha, lakini wewe ushanawa kwamba I'm very sorry. Lakini sasa ile njia aliyokuwa anataka kuitumia mwanzo, nadhani mpaka leo matusi yangekuwa yanaongezeka, na mwenye busara akamwambia chonde chonde, hebu omba radhi, na aliyemwandikia amemwandikia vizuri sana, maana huo sio mwandiko wake.
Ah, huo sio mwandiko wake.
Dr. Chacho,
Ndiko wake.
Mimi mwandiko sio wa kwake.
Ametisha.
Yani ndugu yetu huyu changamoto sana.
Mi dokta, kabla huja naye, nataka nijue labda Steve ana ugonjwa gani wa mental. Maana yake kulopoka lopoka huko maboko, lopolopo, nafikiri kutakuwa na kaugonjwa kamoja kwa uzoefu wako ni labda ni mental illness, maana inawezekana sisi hatujui, inawezekana wewe ukatuambia zaidi kiutaalamu, umeona, ili tupate kumjua kwamba okay bwana, hata akiropoka isiwe tena sisi tusishangae, tunajua tu kwamba huyu anaumwa.
Magelo kolobo. Kwa uzoefu wako wewe. Tusishangae.
Unataka unichonganishe na
Wewe mwana psychology bwana.
Wewe mwana psychology, hiyo ni kazi
Steve.
Tusaidie sisi
yako, kwa
Haya.
tusiojua.
sababu sometimes hata utakuwa unawasaidia hata wana round up.
labda kwa kumsaidia Dr. Swali, kuna yale makundi ya binadamu, kuna introverts na extrovert, au sio? Kuna wale ambao wana sometimes anakuwa hana lolote, lakini anajitahidi tu ajitutumue na mumuone anavimba. Na nadhani kwa kumwangalia Steve ni mtu wa aina hii, kwamba ni mtu ambaye mara nyingi anataka shine, yani katika kundi la watu le anataka muone zaidi, na mtu wa kujitokeza mbele zaidi. So katika hao makundi mawili ni nani labda?
Haya. Hiyo ni personality tunasema, ni utashi na personality. Mtu anakuwa na personality, aidha anaweza akawa mzungumzaji au anaweza kuwa sio mzungumzaji, mtu wa kimya. Mtu wa kimya anakuwa ni introvert, mtu ambaye anazungumza sana anakuwa ni extrovert. Lakini tofauti ya mtu mwenye extrovert na mtu mwenye tabia kama za Steve wanatofautiana hapa. Steve analopoka, sio mzungumzaji. Kwa Steve ana paranoia. Sawa sawa, ni tofauti sasa na extrovert, ni paranoia. Paranoia ni mtu ambaye yani all knowing, anajua kila kitu, anaweza hajali context, social context au specific context katika namna kitu ambacho mtu anazungumza. Ndio Steve. Sasa kwa mfano tunachukua scenario moja kama mfano, scenario ya ugonjwa wa Ommy Dimpoz. Mtu akishakuwa mgonjwa Kiafrika, kitamaduni, kimila, Tukiacha kitaalamu sana, acha saikolojia kidogo kando. Kimila hatutegemei tuanze kumuombea mabaya. Yaani kila mtu ana sympathize naye, anakuwa wengine wanaenda mbali zaidi mpaka ku empathize naye, wengine wanalia naye, yani wanachukua yale maumivu yake wanayaweka pamoja. Lakini mtu ambaye katika mazingira ya namna hiyo ya mtu kuwa katika hali mbaya, Omari anasema amefanya 3 life threatening surgeries, yani zile operation tatu za kuhatarisha maisha yake. Wewe unakuja una bet kwamba huyu hawezi, huyu yani akirudi huyu ndo basi.
Huyu ndo basi tena.
Maana yake kwamba wewe, hiyo ni strange sana.
Hiyo ni kitu strange sana.
Maana yake ndio maana reaction ilikuwa kubwa sana, na reaction ilikuwa kubwa watu kipindi kile anazungumza, unajua ni kipindi ambacho Omari alipiga lock sana baadhi ya taarifa zake kuweza kutoka ili kujua hali yake iko katika hatua gani. Kwa hiyo hakukuwa na reaction kama alivyoona sasa muda umefika wa kuelezea scenario ambayo amekuwa ameipitia. Kwa hiyo mtu akiangalia kwamba oh, huyu jamaa kumbe alikuwa katika hali mbaya kiasi hiki. Iweje mtu akiwa anaumwa alafu tumuombee mabaya kama haya ambavyo mwenzetu huyu Mtanzania mwenzetu amemuombea Mtanzania mwenzie? Lakini ukiangalia wote ni watu wa katika field ya entertainment. Yupo katika uigizaji, yupo katika muziki, si ndio? Kwa hiyo huyu mtu wa namna hii anakuwa na paranoia. Sasa hii inakuwa ni psychological disorder ambayo mtu anayo. Sasa cha kwanza inabidi accept kwamba Steve ana matatizo ya kisaikolojia. Akisha accept ndo aanze kupata matibabu. Lakini angalia namna anavyo fight na hii shida aliyokuwa nayo. Kabla hajaandikiwa kuomba radhi na mtu aliyomwandikia, alifanyiwa interview kadhaa mbili nafikiri, na alikanusha kwamba yeye hajasema vile, watu walimnukuu vibaya. Kipindi anasema watu wanamnukuu vibaya, watu wakamega kile kipande cha kanda ya video ambayo yeye alichorekodiwa, wakaambatanisha na kauli zake. Kilichokuja kuonekana kwamba ni yeye tu kutaka kukanusha while alizungumza vile ambavyo yeye amezungumza. Kwa hiyo aidha watu wake wa karibu, watu wanaomzunguka wakamshauri ili kulimaliza ile katika kutengeneza utu na kulinda image yake, kama yeye katika vitu ambavyo anafanya ni kiongozi wa wasanii, sijui kwenye kundi gani huko ambalo anahusika katika kukusanya wasanii na kuwasaidia katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo katika namna hiyo ikabidi watu wamshauri ili mradi aweze kufuta ile kauli yake kwa kuonyesha kumuomba radhi Ommy Dimpoz. Ila basi pamoja amemuomba radhi, bora angemuomba radhi direct kuliko kwanza kuanza kufight na ile na kauli yake, alafu pia ndo baadaye anakuja kuomba radhi. Maana yake nini? Maana yake ni ile ile paranoia. Una fight na unapambana na ule uhalisia wa kitu ambacho ulikifanya, haijaishi katika mazingira gani. Kuna watu wanamtetea, wanasema kwamba alikuwa ameshatumia vitu vya kubadili hisia, yani pombe, hakuwa katika utimamu wake wa kawaida. Lakini hakuwa katika utimamu wake wa kawaida, kwa nini usikatae kuhojiwa? Kwa sababu kuhojiwa pia unaweza ukamwambia mwandishi au mtangazaji kwamba ni uhuru kwamba sawa, umeniona unataka kunioja, lakini leo naomba kwa sababu siko sana sababu zangu binafsi za kutokufanya hicho kitu, ama swali hilo siwezi kulijibu.
Yeah. Ni uhuru.
Hiyo ni namna ambavyo watu wengine kama hutaki kuzungumzia status ya mtu ambaye huijui, unamwambia tu kwamba siwezi kujibu hilo swali, labda una lingine niulize tuendelee. Alikuwa na room ya kutokufika huko ambako alipofika. Lakini ukiangalia Ommy Dimpoz, alikuwa mtu ambaye yupo katika ugonjwa mkubwa kuhatarisha maisha yake, anakuwa na changamoto mbili. Cha kwanza changamoto za kiafya, pili changamoto za kisaikolojia. Kwa hiyo Ommy Dimpoz alikuwa ana stress, ana depression, ana stress, self esteem imeshuka, akiangalia kilo zinapungua, ugonjwa ni mkubwa, operation anaambiwa sign kutoka theater ama kufa, unaweza ukatoka maiti au ukatoka binadamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kisaikolojia hakuwa sawa kabisa. Nimefuatilia interview aliyokuwa anafanya na Lil Ommy, unaona hicho kitu mpaka sasa kuna baadhi ya maeneo ya ambayo hawezi kwenda, bado ana ile social anxiety tunasema. Yani bado kuna maeneo ana hofu, yani akienda kama anahisi kuna kitu atamkosea Mwenyezi Mungu, kama anahisi sio sehemu sahihi kwenda kwa wakati huu, anahitaji kumshukuru Mungu zaidi. Kwa sababu kuna mtangazaji alimuuliza kwamba nilikuwa namsikiza EFM na Gerard Hando, alimuuliza kwamba umetaja neno la Mungu, umemtaja Mwenyezi Mungu mara nyingi zaidi. Je, katika mazungumzo unafikiriaje vinginevyo?
Katika maongezi.
Kwa katika scenario za namna hii inaonyesha kabisa Ommy mpaka sasa ingawa yupo kwenye recovery, lakini ana ile social anxiety. Kuna maeneo bado ana hofu nayo kubwa sana katika kwenda kule, kama sio kitu kizuri kwa sasa ambacho anatakiwa kwenda huko. Maana yake kwamba yupo kwenye kuto kufahamu aje na utambulisho gani baada ya katika namna ya kumshukuru Mungu. Cha kwanza ametoa nyimbo Kuelezea, kumshukuru. Lakini yeye kama Ommy Dimpoz ajeje na utambulisho upi katika namna ya kuonyesha kwamba kweli umenitoa kule na kushukuru zaidi nafanya hiki, bado nayo ipo kwenye contradiction.
Kabla nani hautashangaa kumuona Ommy Dimpoz anakuwa kama Mzee Yusuf ama Saigon, sio?
Yes.
Ndicho ninachotaka kusema.
Yeah, na sitoshangaa endapo, kwa sababu Mzee Yusufu kilichotokea ni surprise, mpaka leo watu hawaamini,
Hawaamini, ameacha kwenye peak.
wameacha kwenye, ameacha kwenye peak, wanaona kama vile amebipu atarudi, si ndio?
Lakini ndo hana dalili.
Ndio hivyo tena, safari imeenda. Kwa hiyo hata kwa Ommy sitoshangaa kuona amekaa amejitafakari katika kuona kwamba nilikotoka, nilivyochomoka katika hili janga nilokuwepo, nitafute mwelekeo mpya. Kwa hiyo ukimsikiliza vizuri, msikilize vizuri kwenye interview zote ambazo amefanyiwa, kuanzia ya kwanza mpaka hizi za mwisho za mwisho mwisho ambazo baada ya kusimama kufanya, utaona kabisa bado hajapata mwelekeo katika utambulisho wake mpya. Sasa ni mtu ambaye anajua tu kuzungumza vizuri, anajua kujiaddress vizuri, anajua kupunch hoja ngumu, anajua kujibu maswali magumu katika wakati wowote. Ndio maana ameweza kujibu maswali yake ya ugonjwa vizuri bila kushtua hali za watu. Mwingine angewatisha watu kuhusu ugonjwa wake, lakini ameufafanua katika lugha nyepesi kiasi kwamba watu walisympathize naye, walielewa kwamba alipitia magumu, lakini wamebaki katika kumwombea, lakini sio katika hofu ya kuona kwamba aliwatisha. Kwa hiyo tumsaidie, tumuombee ili atafute huo utambulisho wake mpya, arudi kwenye kazi zake. Lakini kwa ndugu yetu Steve Mengele, ambao ndo jina lake halisi ambalo nani alimshauri atumie wakazi, ajitathmini katika namna kuweza kushughulikia masuala makubwa ya namna hii, kwa sababu watu wanakulebo, wanakujua mwenendo wako na tabia yako, wanakujua kwamba wewe ni mtu wa maboko. Kwa hiyo itafika muda hata mtoto mdogo hamna anayekuheshimu tena. Itafika muda hata unaoongoza wanakudharau pia. Kwa hata yale malengo yako ya kawaida hayawezi pia kutimia. Lakini ajue anachokifanya si katika ukawaida wake, ni psychological disorder ambayo inamsumbua. Atafute wataalamu katika kuweza kuishughulikia, ili mradi akirudi kuwa mpya, akiaccept na akiamua kweli aishughulikie, atakuwa Steve mpya kabisa ambaye haya maboko yatakuwa ni historia kwa upande wake.
Steve alinifurahisha siku ile ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliita wasanii. Diamond alivyokuja, yeye ndo kama bodyguard ameenda kumpokea nini kwenye mikwara mingi sana.
Kwenye gari pale kumpa maelekezo.
Yaani Steve ana mbwembwe sana.
Sana. Hata kwenye SGR, si umeona?
Unaona? Okay, yeah, mstari mbele.
Makonda yuko mbele na yeye yuko mbele pale.
Tumwombee tu Steve apate uongozi. Naona yuko very very passionate kuongoza.
Kwa pumba hizi na boko hili atapewa na nani? Ndio maana toka serikali imeingia mwaka wa tatu hii wanapewa wenzie tu. Boko lile atapewa nani?
Tumwombee aweze kupata hiyo.
Hatuwezi kumuombea boko lile, hawezi kutuongoza.
Nadhani itamsaidia.
Kama anashindwa kuongoza Bongo Movie atatuongoza wananchi na boko lile.
Bana, asante sana Dr. Chachu kwa kumalizia
Kuwa karibu
Pumba sana.
vizuri kabisa.
na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.
Baby Sky, Godfrey Rugamba, Fundi Bisho pamoja na Lord Harry aka Mr. Untouchable. Kiss to the ladies. Mimi naitwa Frederick Bundala, asante sana kwa kutiga sikio leo tena. Wewe vile vile una fursa ya kuchangia chochote hapa chini. Karibu na lipi la kwako. Karibu katika sehemu ya comments tukusikie.